Familia moja katika kaunti ya Embu, eneo bunge la Mbeere Kusini, inaomboleza kifo cha kusikitisha cha mtoto wa miaka 16 Benedict Muthomi aliyeuawa wakati wa maandamano katika kaunti ya Embu mnamo Jumatatu. Muthomi alidaiwa kupigwa hadi kufa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu katika mji wa Kiritiri. Tumpate mwanahabari wetu Rose Wangoi na maelezo zaidi.
Katika kijiji cha Kathera, eneo bunge la Mbeere Kusini, familia moja bado inawaza jinsi kifo cha Benedict Muthomi mwenye umri wa miaka 16 kilitokea. Muthomi ni mwanafunzi wa kidato cha pili ambaye aliripotiwa kurudishwa nyumbani kutokana na malimbikizo ya karo ya shule na hakuwa akihudhuria masomo wakati wa maandamano ya Saba Saba. Kulingana na mamake, Muthomi aliondoka nyumbani na hakurejea tena.
Nikaambiwa na wale walikuwa na yeye walimwacha Kiritiri, na mwenye aliniambia alimwacha kukiwa kumeharibika. Ndio sasa nikachukua hatua niende polisi juu sijamwona Monday na Tuesday.
Kisha familia ilianza msako ndani ya kijiji lakini haikuweza kumpata.
Nikaenda Embu. Sasa Embu ndio nilisaidiwa na madaktari huko, nikaenda ward, ni sikumpata.
Well, finally alipatikana ya mochari ikiwa known, juu hata jina ni sisi tulipeana.
Inadaiwa Muthomi alipigwa hadi kufa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Saba Saba Jumatatu katika mji wa Kiritiri.
Wakati tukiwa familia tulipata hii habari, mimi hata sinjakula kitu, sinjalala, kwa sababu ninawaza ikiwa watoto wadogo wale tumezaa ndio wanauawa, hiyo iko na huzuni sana.
Takriban watu 40 wakiwemo watoto kwa sasa wanapokea matibabu kutokana na majeraha ya risasi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, jambo linalodhihirisha ukubwa wa ghasia zilizosababishwa na maandamano hayo. Kumeibuka wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya ukatili wa polisi nchini haswa kwa watoto wadogo. Bridget Njoki mwenye umri wa miaka 12 kutoka Ndumberi, kaunti ya Kiambu pia alipigwa risasi na kufariki papo hapo akiwa nyumbani kwao. Rose Wangoi, NTV.